Wewe, yes, wewe.
Unipige?
Unanitusi kwa nini? Kwa nini unanitusi?
Kwa hivyo sina nguvu, sina nguvu kama unaweza nipiga.
Sitaki kujua uko na nguvu ama hauna. Hiyo inihusu.
Yaani mwanamke anipige, mwanamke.
Yes, nitakuweka mawe hata saa hii.
Eh?
Hata hiyo kofi nitakuweka mawe.
Tulieni. Nataka niwaambie kitu.
Gani hapo?
Mnajua ni nani? Namjua?
Kwa wetu.
Mbona 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Sasa wewe ulikuwa unajua kila kitu na hata huwezi tuambia. Mbona hukutuambia?
Nauliza, baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey. Mo.
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, and then naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So manze, last time tulikuwa airport. So hii ni ile drama ya airport. So tulikuwa na Irene, tulikuwa na Dan, tulikuwa na Alex, tulikuwa na Caleb. Mliona vile mambo ilikuwa imechacha pale. So Dan ndo alikuwa amepeana namba ya Irene kwa kina Caleb akiwaambia kwamba huyu anaweza wasaidia nini nini. So hakuwaambia ni kama huyu ni mama yao anawapea namba yao yake, yani hakuwaambia kama hii namba anawapea ni ya mama yao. So vijana uliona vile sasa walikuwa wameelezea, wakasema walikuwa chini, like maisha ilikuwa ngumu, so wakaona ni kama wamepata sugar mummy, so wakaenda up kudate na Irene, kumbe wamedate na mama yao. So mliona vile tuliongea, hata nilikutana na Irene hapo airport, tuliongea ongea, mliona vile alisema. So just in case kama hujakutana hizo videos, imekuwa mara yako ya kwanza kuingia kwa hii channel, subscribe na enda hapo chini, hizo video za airport ziko hapo chini, upitie uone vile huko airport kulikuwa. So niko hapa na Dan, huyu Dan ndo aliondoka hiyo time nilikuwa natafuta Irene na Caleb na Alex kuongea na wao. Huyu jamaa ndo alirusha mkono akaenda, so sikumpata tuongee na yeye. So sasa ndo nimejaribu nimempata, at least tujue like imekuwaje, ilikuwaje, mbona hakuambia akina Alex kwamba Irene mama yao anawapea namba yao kwa uzuri tu. So before tuende into nafs, wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi. So Irene uko aje?
Niko poa, ya nashukuru Mungu.
Oh, na Dani uko aje?
Niko salama, nashukuru Mungu pia. Yeah.
Ndugu yangu ulifanya madharau tukiwa airport, like ukarusha mkono ukaenda, mbona ulifanya hivyo lakini?
Nilirusha mikono juu nilijaribu kuomba gift sikupewa. Nikaamua nikatoka nikaenda. Yeah.
Lakini ndugu yangu najua kusema tu kweli, wewe ndio hukufuata sababu uliambiwa wewe tulia, tuende mahali tukae, gift yako utapewa. Sababu Irene alisema angefungua bag yake huko. Like ungevumilia tu hiyo kitu ufanyiwe hivyo, mbona hukuvumilia?
Huyu sikuvumilia juu nielezewa kwamba kuna gift inakuja airport ambayo ningepewa. Kwa wakati nilifika hapo nikaongojea nikapata hakuna. So ningefanya nini?
Ndugu yangu bwana, yani anyway, na nilijaribu kukuita, so tuachane na gift. Unajua mimi nilijaribu kukuita nikakwambia bana, si ukuje hata tuongee ndugu yangu bana. Naona unarusha mkono ukaenda tu bana. Yaani haungetaka hata kunisikiza mimi tukuje tu solve hii mambo, ukakataa. Kwani ulikuwa umekasirika sana?
Nilikuwa nimekasirika nikaona wacha hasira waze rudi chini. Juu ukiahidiwa kitu lazima ufanye nini? Lazima upewe. Sasa ndio maana nikasirika nikasema wacha niende hata ile siku mkifika hata mfanye nini? Mtafute baadaye. Yeah.
Sasa hivi ndugu yangu, hii namba ilifikaje kwa okay, ulituelezea mara ya kwanza, lakini sasa unajua haukufafanua zaidi. Sababu sisi tulikuwa tunajua tu vijana wamekujia mtu wao, lakini ikageuka ikakuwa ya kwamba amekuwa mama yao. Wewe ulikuwa unajua huyu ni mama yao, si ndio?
Yeah, nilikuwa najua. Yeah.
Mbona hukuambia vijana kwamba hii namba nimewapea ni ya mama yenyu?
Unajua singepeana namba. Hiyo namba wakati nipewa huyu John Kariuki ndugu yangu ambapo nilipewa nifanye nini? Nipewe vijana wangu fanye nini? Wasaidike kutoka kwa mama yao. Yeah.
Sasa wewe ulikuwa unajua ni mama yao, lakini ukiwachukulia namba hukuwaambia ni mama yao, mbona?
Singeelezea.
Kwa nini?
Hawakuwa wanamjua.
Sasa hawakuwa wanamjua. Sasa ungewaambia kwamba hii namba nawapea ni mama yenyu, ongeeni na yeye aone vile atawasaidia. Hiyo kitu ilikuwa na ubaya, si ungewaambia tu?
Unajua mimi kwa kifango sikuelezea. Singeweza kuambia ukweli, hii namba ni ya nani? Ya mama yenu. Yeah.
Kwani kuwaelezea ilikuwa na shida gani ungewaambia?
Ikuwa na shida lakini kwangu kwa seli yangu zile kingepatia hiyo namba ningepatia direct hawangesaidika vile wanataka. Yeah.
We ni yango ya hao vijana?
Yeah, mimi ni yango yao. Yeah. Mimi ni yango yao kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Hakuna kitu unatuficha?
Hakuna. Hakuna.
So Irene, nikuulize, umejaribu kuongea na vijana wako tangu utoke airport?
Yeah, nimejaribu kuongea na wao lakini hawarespond vile. Yeah, wameniambia wako na stress. Yeah.
Wamekuambia wako na stress like aje au kuelezea maybe ni nini ama step yao next ni gani, wanafikiria nini?
Unajua kwanza hawaamini kama mimi ni mama yao. Pia kuna venye hata hawaamini. Like sahii wako na stress. Yeah, but nimewaambia tutapatane tuongee. Juu hata mimi sikuwa najua kama ni watoto wangu juu tuliachana tukiwa niwaacha wakiwa wadogo. Na venye niliwaacha, hata mimi nashangaa ilifika hapo aje. But anyways, nimejaribu kuongea nao tupatane tuongee. Yeah, juu mimi ni mama yao. To solve issues.
Juu niliongea nao nikajaribu nikawaambia tukutane nao leo. Like pia ni kama walisema wako sawa maybe kukuja kuongea na sisi. Like wakaniambia wacha tulie kwanza. That's why nikuuliza mmejaribu kuongea na wao. So hivyo ndio waliniambia, that's why wako hapa by the way. Wangekuwa hapa waliniambia wacha tulie kwanza, akili itulie, ndo wataniambia vile tutafanya. So tuko hapa na Dan. So Dan, nikuulize, umejaribu kuongea na huyu ndugu yako mwenye unasema ni John Kariuki?
Bado. Sijaongea naye kabisa. Nimekaa sana bila kuongea naye, sijaongea. Yeah.
Alafu unajua mahali yako maybe?
Bado. Sijajua hata kidogo.
Kwa nini ni ndugu yako bro? Kwani unatupima?
Sio kuwapima lakini sijui, sijui. Sijui kabisa. Sijui. Na niulize swali. Irene. Uko na akili kweli?
Kuna akili?
Eh? Wewe si mtu mjinga wewe?
Mimi ni mjinga
Mjinga aje?
Wewe si mtu mjinga?
Mimi ni mjinga aje?
Unawezajuaje huyu ndugu yako ako wapi? Hujui?
Nitajua aje na wewe ndo unakaa na yeye, mimi sikai na yeye, tuliachana kitambo. Wewe unaniuliza nini?
Na lini mlia
Sasa unaniita mjinga. Imefika aje ukaniita mjinga hata sasa leo?
Wewe. Nakuuliza swali, huyu ndugu yako ako wapi?
Ako wapi? Mimi nitajua aje? Nitajua aje?
Nani alikuwa ajue? Nani afaa ajue?
You.
Aje.
Juu ni alikupea namba yangu.
Namba imaanishi kitu ya kwamba ukupea namba nitafute mtu.
Lakini mbona unauliza Irene kama mbona ndugu yako ako wapi? Si wewe ndo alikupea namba? Last time ukiongea naye akikupea namba ilikuwa lini?
Yeah, of course alinipea namba, lakini sasa nauliza swali, kama alinipatia namba na mimi nikapeana. Sasa nani anafaa kujua?
Si Irene waliachana naye kitambo ama ukisikia akisema hivyo? Si hata ni kitu wewe unajua?
Of course waliachana naye akanipatia namba. Kama ndugu yangu mimi nimekaa sana bila kuongea naye. Yeah.
Na mbona unatukana Irene sasa?
Irene vile tu hataki kuniweza vile inafaa.
Unanitusi kwa. Unajua naweza kutandika kofi.
Ati msipigane bwana. We bro, wewe ndio uko na makosa kwanza.
We, nakuuliza mwanamke anaweza nipiga kofi mimi?
Mimi naweza kutandika kofi wewe.
Mimi mwanamke.
Yes, nikupiga kofi vizuri sana.
Mwanamke anipige mwanaume mimi. Mimi.
Yeah.
Mimi.
Kwa nini unanitusi?
Mimi.
Kwa nini unanitukana? Mimi sikujui. Sikujui unanitusi aje?
Wewe. Wewe.
We.
Wewe.
Acha niweke mawe. Unajua naweza kuweka mawe?
Irene wacha.
Yeah?
Wacha Irene.
Unipige mawe mimi mwanaume?
Yes, nikuweke mawe, nikuweke mawe wewe.
Unipige mwanaume mimi? Mimi. Unipige.
Yes, wewe. Unanitusi kwa nini? Kwa nini unanitusi?
Kwa hivyo sina nguvu. Sina nguvu kama unaweza nipiga.
Sitaki kujua uko na nguvu ama hauna. Hiyo inihusu.
Yaani mwanamke anipige, mwanamke.
Yes, nitakuweka mawe hata saa hii.
Eh?
Hata hiyo kofi nitakuweka mawe.
Mimi.
Sawa.
Yeah.
Tuache hiyo story mingi Irene. Wacha tu, unajua bro, wewe ndio unafanya kitu inakuwa kubwa sana. Tunakuambia tuambie ukweli, unaanza kutukana Irene sasa mbona kwa kusema tu ukweli, mbona unamtukana?
Mbona unanitusi?
Makosa kama alifanya makosa kutusi. Eh? Mbona aseme ukweli? Kama alisema huyu tunakaa na ndugu yangu. Eh? Na nimetafuta ndugu yangu simuoni. Lazima usuko na hasira.
Sasa nitajuaje mahali brother yako anakaa?
Sasa huyu ndo
Mimi mwenyewe sijui, tuliachana kitambo na nikaenda. Is 20 years ago. Sasa hiyo unaniuliza mahali yako, nitajua jamaa? Mimi ni pepo niende nikamtafute huko kwa usingizi ama spirit, si ndio?
Sasa ni uwezi kama ulikuwa na yeye wakati yoyote ungemtafuta umjue mahali yako kama tulikuwa nakaa na yeye.
Nimtafute.
Alikuwa wapi?
Namtafutia nini? Namtafutia nini?
Alikuwa wapi na yeye bro?
Kama
Si huyu amekuwa tumemchukua airport, alikuwa na yeye wapi?
Kama of course wakati aliachana naye akaenda. Si tulibaki na yeye. Wakati yeye alienda akanipatia namba baadaye, si ndivyo? Hivyo wakati mambo ilienda hivi hivi, ulifika airport. Wakati ulifika airport tukachua fini tunaenda kuraki mgeni. Si ulifika?
Na wewe ulikuwa unajua kila kitu, sababu wao vijana wao wako unajua wanachukua mama yao
Ukweli hawakuwa wanajua. Unajua hii namba, hii namba nitoa wapi?
Si ni baba ulituambia ni baba yao alikupea?
Yeah, of course ni baba nilipatia nikafanya nini? Nipeane. At least wakati walishana kasema hii namba upee mama yao fanya nini? Hao vijana wasaidie kutoka mama yao.
Na mbona hukuwapea hivyo venye ulipewa namba? Mbona hukuwaambia mimi ni mama yao? Mbona uligeuza story? Kwa nini?
Hiyo story sio kugeuza story. Unajua vijana walikuwa wadogo sana wakati ulienda.
What happened? I know and I'm very sorry.
Unajua walikuwa na miaka, singeelezea kwamba ni mama yao, walikuwa wanakujua.
Lakini mbona hukuambia mimi ni mama yao?
Wewe ndio ulifanya makosa bro. Ungewaambia vijana hii namba ni ya mama yenyu, ongeeni na yeye vizuri, at least yako majuu awapee kitu. Uliwapea namba ukawaambia aje?
Unajua singewapea namba niwaambie ni mama yao. Hiyo ni kama mtu alikuwa sponsor. At least afanye nini? Awasaidie.
Si ungewaambia ni mama yao?
Singemwambia. Singewaambia juu hiyo namba wakati nipeana kama ni sponsor, at least wasaidie kutoka hapo nao.
Sasa sponsor kwa watoto wangu. Sponsor kwa watoto wangu.
Irene.
Eh?
Irene, unaweza kichwa.
Wacha, wacha.
Irene, Unaweza nipiga?
Sponsor kwa watoto wangu. Sponsor kwa watoto wangu.
Wacha, wachana vita bwana.
Itakuwa kesi.
We bro, hata
Itakuwa kesi.
Kesi aje?
Itakuwa kesi.
Mbona hukuambia mimi ni mama yao? Ulikuwa unawaambia sponsor kwa nini?
Singeelezea kwamba ni mama yao, ningepatia kama sponsor mtu wa kutoka hapa awasaidie. Eh? Irene, mpaka unanishika sasa unataka kunipiga mimi?
Na nitakupiga.
Mimi?
Na nitakupiga.
Ikuwe police case.
Ai, nitakupiga. Nitakupiga.
Mimi?
Yes, I'll fight you.
Mimi?
Hata kama utanishinda, I'll make sure nimekupiga.
Wacha hasira mingi bro. Hiyo hasira haiwezi kusaidia.
Unataka kunipiga?
Wacha.
Yeah, nataka kukupiga wewe.
Juu ya?
Nikuweke akili kwa hii kichwa yako.
Fanya hivi. Ewe bro, unajua wewe ndio unauliza kitu hutaki kunijibu ule unataka. Alafu sasa nataka ni kama mnataka kupigana. So ile kitu iko, wacha nitafute daktari akuje atusaidie maneno guys.
Hiyo itakuwa better. Hiyo itakuwa better. Nitafutie daktari. I'll deal with you.
So direct unaweza kati nitafute daktari akuje